Katika mitaa ya jiji, honi na mwendo wa haraka wa bajaji umekuwa sauti ya maisha ya kila siku.
Fursa ya bajaji, mimi kwa upande wangu kama kijana naona ni fursa kubwa. Ila tu kinachoshindikana kueleweka kwa baadhi ya vijana ni kuwa kuchukulia poa baadhi ya mambo. Sasa lakini sisi tunatakiwa kuelewa jambo moja kwamba hata daktari anavotoka nyumbani kwake anaenda hospitalini kuwa kama daktari, kuna kitu anaenda kukitafuta. Sawa sawa, eh? Hata mwalimu anavotoka nyumbani anaenda skuli kufundisha, kuna kitu anaenda kukitafuta. Hata wewe unavotoka nyumbani kwako unaingia barabarani na kibajaji chako unaenda kutafuta pesa.
Kikubwa unachotakiwa kukizingatia kwenye usalama wa chombo chako ni umakini unapokuwa barabarani, kwa sababu unapopoteza umakini barabarani pia unaweza ukahatarisha usalama wa chombo chako pia. Lakini pia vile vile ni kuweza kuipeleka gereji mara kwa mara pale unapohisi kuna tatizo na pale unapoona kwamba hiki hakiko sawa, basi hiyo inaweza ikawa opportunity nzuri ya kuweza kufanya chombo chako kikawa katika hali ya usalama.
Sasa tunachotakiwa kutambua kwamba dereva wa bajaji hana tofauti na mwalimu, dereva wa bajaji hana tofauti na daktari, dereva wa bajaji hana tofauti na nesi, dereva wa bajaji hana tofauti na injinia, kwa sababu wote tunatafuta pesa. Sasa kwa hiyo mimi binafsi najivunia kazi yangu na naifanya kwa mapenzi yote, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kwa hiyo mimi najivunia na shughuli hii.
Usafiri huu mdogo lakini wenye nguvu sasa unachuana vikali na daladala na bodaboda, si tu kama chaguo la haraka kwa abiria, bali pia kama chanzo cha ajira kwa maelfu ya vijana. Hadithi ya bajaji haishii barabarani pekee. Mbali na madereva wanaokimbizana na muda na mizunguko ya abiria, kuna mashujaa wa nyuma ya pazia, mafundi wa bajaji, ambao kwa mikono yao wamebadilisha changamoto za kiufundi kuwa fursa ya kujikimu kimaisha. Katika kipindi hiki tunatazama kwa undani mnyororo wa maisha unaoendeshwa na tairi tatu, kutoka kwa madereva hadi kwa mafundi, na jinsi usafiri huu unavyobeba matumaini ya kizazi hiki.
Ufundi huu wa bajaji nimeuanza takriban sasa hivi nina miaka 5. Mwanzo nilikuwa ni dereva wa bajaji na pia vile vile nilikuwa ni fundi. Lakini ndipo nilipoamua kuachana na njia moja ya udereva, nikaamua kuendelea na masuala ya ufundi. Niliamua kuacha udereva kwa sababu moja. Ufundi niliona unanihitaji na sio dereva unanihitaji. Siku zote mshika mawili moja umponyoka. Kwa hiyo lazima uamue moja, aidha udereva au aidha ufundi. Lakini mimi niliamua ufundi kwa sababu niliona kila ninapokaa pembeni kukataa ufundi, ufundi wenyewe unanihitaji mimi kutokana na kipaji nilichonacho. Nilikuwa napata simu nyingi na pia vile vile nikichukua hesabu bajaji ya bosi, takribani inaweza ikakaa kutwa nzima ile bajaji ya bosi sijaifanyia kazi. Kwa kiwango changu kile ninachokipata kwenye masuala ya ufundi ndo nakiingiza kwenye bajaji ya bosi. Baadaye nikaona bora nimrudishie bosi bajaji yake na niendelee na masuala yangu ya ufundi. Kwa kweli nilipoanzisha, unajua unapoanzisha kitu mpaka kije kipokelewe na watu ni kutokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Ilinitia ugumu sana kuanzisha, nilipitia kipindi kigumu sana katika kuanzisha masuala ya garage. Endapo nilisurvive sana takriban miaka 2, wateja wangu walikuwa ni wadogo, wachache, lakini kila ninapoendelea kufanya lile swala watu wanalipokea kwa wingi na watu mapokezi yake yanakuwa ni makubwa zaidi kutokana na ufanisi wangu wa kazi na ubora wangu wa kazi. Kwa hiyo nimekuwa napata wateja mara kwa mara, na wateja ambao ninategemea mimi ni wateja wa kupitia simu yangu ya mkononi. Maana ule sifa ya kazi yangu na ule ufanisi wa kazi yangu ndo unawapa wao kunitafuta kwa wingi.
Aya, wao wenyewe kwa wenyewe ndo walikuwa wanaelekezana na kuambiana na kuhamasishana kwamba nendeni kwa fundi fulani yuko bora zaidi, nendeni kwa fundi fulani yuko bora zaidi. Hapo ndipo nilipoanza kutengeneza koramu ya watu mmoja baada ya mwingine. Kutokana na shughuli zangu ambazo ninazofanya, zingine ni adimu, zingine mtu hawezi kuzipata mtaani, lazima aende kwenye engineering kubwa ndo anaweza kupata ule mfumo wa kazi ambao ninaofanya mimi. Kwa hiyo sasa, kutokana na mimi nipo uswahilini, nipo mtaani, wengi wao wanapenda kuja mtaani kwa sababu wanaifanya ile kazi kwa wakati na kwa muda muafaka. Penginepo tofauti na akienda labda engineering atakaa labda masaa 10, 12, lakini akija kwangu atakaa nusu saa ataondoka. Kwa hiyo kile peke yake kiliwafanya wateja wangu wavutiwe na programu yangu ya kazi na mafanikio yangu ya kazi yanavyoelekea. Special kwanza, mimi nachonga trade. Nachonga trade kwenye vyombo vya moto, ambayo trade ni sehemu zile zilizotanuka matundu, unazirudisha ubora, matundu yanarudi size zile zile. Kwa mfano sehemu ya plug imetanuka, inabidi pale irudi ifunge ile plug, kwa hiyo unarekebisha pale. Unapachongesha bushi pale. Kwa hiyo ukichongesha bushi pale, zinarudi trade zile zile za mwanzo. Kwa hiyo ni tofauti na mtu kuja kuchonga kwangu, anaweza akatumia nusu saa, lakini akienda kuchonga engineering anaweza akatumia masaa 4 au 5. Kwa hiyo kile peke yake kinawafanya wateja wangu wavutiwe na kazi yangu ambayo ninayoifanya. Vifaa vyangu ambavyo ninavyotumia kuchonga trade ni mashine hii hapa. Hii ndo ninatumia hii, alafu nina biti mbalimbali. Nina biti hizi hapa za kutobolea, alafu nina biti tapu hizi hapa. Hizi tapu ni kwa ajili ya kuchongea trade. Tapu hizi ni kwa ajili ya kuchongea trade. Kwa mfano kama hii unaona inachonga trade size 22. Hii hapa inachonga plug size 17. Hii hapa ni biti size 9 kwa ajili ya kutanua sehemu ya kuchonga trade size 17 hizi hapa. Na hii hapa ni plug yenyewe. Hii ni plug yenyewe. Kwa hiyo sehemu ambapo tunapochonga kwa kutumia hizi biti tunataka ifunge plug kama hii hapa, ambayo hii ni size 17.
Simu haikuwa ya kupiga tu, aliitumia kujifunza kupitia mitandao ya kijamii, vikawa darasa lake, kutengeneza feni, bajaji, kuhudumia wateja na hata kujua jinsi ya kujitangaza. Bando lake likawa mtaji wa maarifa.
Mimi sina taaluma ambayo nimeipata sehemu fulani. Taaluma yangu kubwa huwa naipata kutumia mitandao ya kijamii. Huwa naitumia simu yangu vizuri kwa ajili ya kusoma masuala mbalimbali ya ufundi, ya kuongeza kile nilicho nacho ili kiwe kikubwa zaidi. Kwa hiyo taaluma yangu kubwa naipata kwenye mitandao ya kijamii. Huwa sina mwalimu asilia ambao namfuata nielekeze hichi, hapana. Huwa naifanya kutumia mitandao ya kijamii taaluma yangu. Niliwahi kwenda kwa mwalimu na laki zangu hizi mbili. Nikamwambia mwalimu, nimekuja kujifunza kwako taaluma hii hapa. Yule mwalimu akaniambia, mimi siwezi kukufundisha taaluma hii. Siwezi, nimeshawafundisha wengi wananiibia, wanatoroka, kwa hiyo siwezi kukufundisha taaluma. Nikamwambia mwalimu, pesa hii hapa 200,000. Akaniambia sitaki. Lakini nilitoka pale nikiwa na hasira, kwa nini kanikatalia? Nilienda nikajifungia ndani mwenyewe, nikachukua simu yangu, ile taaluma ambayo nilikuwa nataka kwa yule mwalimu, nikasema ngoja nifuatilie. Katika ulimwengu hakuna mwalimu ambao ana uwezo wa kuifundisha hii taaluma. Katika kufuatilia fuatilia kwangu nilimpata mwalimu mmoja. Nashukuru Mwenyezi Mungu, yule mwalimu nilikesha naye kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 11 alfajiri. Angalia ni jinsi gani na hamu ya kujua kile kitu. Sikuwa na usingizi usiku, sikupata usingizi mpaka inafika saa 11 alfajiri. Tayari kile kitu ambacho nilikuwa naenda kukinunua kwa 200,000 tayari nimekipata kwa shilingi 10,000. Tayari nimeshaelewa jinsi gani nianzie wapi, niende wapi. Na ufundi siku zote, kila unaposonga mbele ndipo unakuwa na taaluma zaidi. Kila unapouchosha ubongo nijue kitu hichi, unakuwa na taaluma zaidi. Kwamba nataka leo nisogee niende pale, na ubongo nao unakwambia leo utasogea, mwishoni mwako ni hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua moja au nyingine, nilikuwa naitafuta elimu kwa gharama, lakini nilipata kwa gharama nafuu ambayo ni shilingi 10,000. 200,000 ukitoa 10,000 unapata shilingi ngapi? Lakini nilielewa ile taaluma, na kesho yake nilimfuata yule mwalimu. Nikamwambia mwalimu, ile taaluma ulikuwa unanifundisha, ulikuwa unagomea kunifundisha ni hii hapa, na leo hii mimi nimekuzidi. Yeye mwenyewe alishangaa, wewe una kichwa gani? Nikamwambia mimi kichwa changu nina kichwa kizuri, na ndio maana mimi nilikuwa nataka kwako ni maelekezo.
Kwamba mimi nimeanza hapa, nilianza hapa, nilianza hapa, nilianza hapa, nilianza hapa na nikafikia hapa. Lakini wewe ulininyima. Lakini kwa kuwa taaluma ipo kwenye mitandao, nilimkuta msamaria mwema mwenye taaluma zaidi ya kwako wewe na kanifikisha hapa. Na hapa nilipofika sidhani kama wewe umefika, kwa sababu wewe ni mwalimu wa zamani. Pale pale nilimuona ni mwalimu wa zamani kutokana na product zake na theory zake, nilimuona ni mwalimu wa zamani. Kwamba yule mwalimu niliojifunza kwake ni mwalimu wa kisasa zaidi. Nilianzisha program kwenye mtandao, program ya kuuza mafeni used. Kwa hiyo yale mafeni used yalikuwa yananisumbua sana. Kwa hiyo nikawa naenda kwa yule mwalimu anifundishe ile program. Kwamba mwalimu, ukilikuta feni limekaa hivi nianzie wapi? Niende wapi? Mwalimu akaniambia mimi siwezi kukufundisha. Lakini nilimkuta mwalimu mmoja wa Kihindi, japo alikuwa anaelekeza kwa Kihindi, lakini alikuwa ni mwalimu wa kisasa, yani anaelekeza ili wewe uweze kujua, so ili wewe uporomoke, ili wewe uweze kujua. Kwa hiyo nilifaidika kwa programu ile. Nilianzisha programu yangu ya kuuza mafeni, niliuza mafeni takriban miaka miwili. Na hapa mimi sikufungua kwa ajili ya bajaji tu peke yake, nilifungua kwa ajili ya mafeni. Kwa nauza mafeni used, lakini nilipoona yanakula ubongo wangu sana, nikaona niachane na mafeni, niamue kudili na bajaji kama bajaji.
Licha ya changamoto ya upatikanaji wa malighafi, soko la bidhaa zinazotengenezwa hapa ni kubwa, si tu ndani bali pia nje ya mipaka ya Tanzania.
Kuna bajaji ya kwanza ambayo ni hii hapa. Changamoto yake kama unavyoiona imekatika mwamba. Huu hapa kama unavyoona tushautoa wote. Kwa hiyo hapa iko tayari kwa ajili ya kupachika mwamba mwingine. Changamoto yake ya nyingine ambayo unaiona ni engine, unaona hii hapa. Engine yote unaona tayari ishakuwa override, ishakuwa ovyo. Kwa hiyo hapa tunategemea tukimaliza changamoto ya kuirekebisha bodi, tuanze matengenezo katika engine ambayo ni hii hapa. Bajaji ile nyingine tayari changamoto yake tushamaliza. Changamoto yake ilikuja imetoka mwamba huu hapa ulioza, tayari tumeshaweka mwamba mwingine kama unavyoona, tumerudishia show yake ya mbele. Mwamba tunaoweka ni vyuma vingine stili. Vyuma tulivyotoa ni vyuma hafifu tayari ambavyo vimeshaoza kwa kutumia maji. Kwa hiyo tumeenda tumemashineni tumekunja vyuma vingine ambayo tayari tumeshaweka vyuma vingine, tumetengeneza show ya mbele hii hapa tayari tumeshaiweka hapa, inasubiria hatima ya mwisho. Hatima ya mwisho hapa inasubiria ni kupuliza rangi kwa ajili ya kutu, mteja aweze kuja kuchukua mali yake. Kinachoharibu sana bajaji sana sana kunakuwa na machangamoto ya madereva kutokuosha bajaji zile eneo ambazo zinazopata tope, na tope lile huwa linakuwa na chumvi chumvi, asili ya chumvi chumvi, kutokana na jiografia ya jiji letu hili, huwa lile tope linakuwa na chumvi chumvi. Kwa hiyo linapong'ang'ania lile tope kwa muda mrefu bila kuoshwa, ndio inapelekea chuma kinaliwa na kutu. Kwa hiyo changamoto kubwa ya madereva pia wanakuwa hawaoshi bajaji zao chini, kuondoa zile sehemu zilizogandiana gandiana na tope ambalo lenye asili ya chumvi chumvi.
Ridhiwani hajawahi kukaa kimya kuhusu umuhimu wa kuendeleza ujuzi wake. Anajitahidi kufundisha vijana mbalimbali kazi ya kutengeneza bajaji ili kuendeleza taaluma na kuhakikisha ujuzi wake haupotei. Hii pia inamsaidia kukabiliana na mabadiliko ya soko na kuongeza wigo wa watu wanaonufaika na kazi hii.
Kwa mara ya kwanza nilianza na vijana wangu wawili, mpaka sasa hivi nina vijana watano, kwa sababu ninawapokea vijana na kuwafundisha kile nilicho nacho. Changamoto kubwa ambayo ninaipata kwa vijana, vijana wengi wanakuwa sio waelewa. Unamfundisha kitu zaidi ya miaka miwili haelewi. Na sheria yangu mojawapo ya kumpokea kijana, akija kijana huwa sipokei ada yake kwanza. Huwa namwangalia kwanza ananifaa. Nikishamaliza naye ndani ya wiki mbili nikiona anifai, huwa namwambia mzazi wake, huyu mimi anifai. Kwa sababu wazazi wengi huwa wanajua ufundi ni failure. Ufundi ni wa watu wale waliofeli. Wakati hapo ufundi sio wa watu waliofeli, ufundi ni wa watu wenye kujitambua. Kwa hiyo huwa nampokea ule mtoto namwangalia kwanza. Nikimuona hafai, namwambia mzazi wake, huyu ada yako utapoteza bure. Huyu hafai. Kwanza umakini wake, ufuatiliaji wake. Nikishaona umakini wake, kwa sababu unaweza kumchukua mwanafunzi akaja amekuja garage, tangia asubuhi wewe unashughulika, yeye kakaa mahali pamoja. Huyo kiujumla kwenye ufundi hafai. Hata umuelekeze vipi hafai. Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe moyo wake unakuwa hujajitolea kukifanya kile kitu ambacho anachokuja kukifanya. Anakuwa kaamrishwa tu nenda.
Kwa hiyo kwa mujibu wake anaona mimi nimeamrishwa niende, nitaenda kufuata mujibu wa mzazi, siendi kujifunza kile ambacho ninachokihitaji. Lakini kuna mwanafunzi mwingine akija gereji, akikaa wiki ya kwanza, wewe mwenyewe unaona kabisa huyu ana uhitaji ufundi. Hana ufundi ila ana uhitaji ufundi. Kwa hiyo huwa anatumia vigezo hivyo kuwapokea wanafunzi.
Vijana anaowafundisha wanakumbana na vizingiti vingi, lakini bado wanashikilia imani na matumaini ya kuendeleza ujuzi huu na kuboresha maisha yao.
Yaani mambo ni mengi sana. Kwa mfano kuna kazi ya kufunga miguu, sijui. Unajua unapoanza ufundi unapewa vile vidogo vidogo. Hivyo hivyo vidogo vidogo navyo ndo kwa wewe kwa kuwa ni mgeni unaviona ni vikubwa. Hayo kugrisi miguu, service ni kazi ndogo, lakini kwa kuwa ni mgeni na wewe ni kigeni kwako kinakuwa ni kikubwa. Unaweza kuambia bwana funga mguu labda mmoja wa bajaji hapo. Unaweza kutumia hata masaa matatu mguu mmoja tu, kama fundi hajaja kusimamia hiyo kazi haitoki kwa haraka, basi unaweza kujikuta mguu mmoja masaa matatu unakaa chini ya bajaji kama vile ukinyanyua vile unakaa, unaweza ukalala kule chini kwanza. Yaani unakuwa unahangaika na kile kitu mpaka fundi anakuja pale, hapo unaweka hivi, tuweke hivi, kesho tena mpaka unazoea na unakuwa mzoefu. Sisi tunashirikiana vizuri sana kwa timu yetu hapa, sisi tupo wanne, tunashirikiana sana. Ukiacha hata sisi, hata mafundi wenzetu wako jirani hapo tunashirikiana nao sana. Mtu kama kitu kikimshinda anaweza kaenda kwa fundi mwingine jirani akamwomba ushauri, mambo mradi akaenda. Yaani yeye atapokuwa ameharibu inabidi akipelekea mwenzie, inabidi amsolve imradi mambo yaende, sababu utapomtia dosari na mhusika akiwepo unakuwa tena changamoto nyingine. Kwa hiyo natakiwa wewe, mfano mimi hapa narekebisha kitu kimenishinda, bwana daza hapa hiki nifanyaje? Unaweza kukuta wewe unahangaika kitu unahangaika nacho kweli kwa muda mrefu, lakini kuna mtu akija akiangalia tu anakwambia fanya hivi. Yaani kitendo cha kuangalia tu akakwambia fanya hivi na kakuta kitu kimekaa sawa.
Kwa majina naitwa Muktari Abdalla Mpunga. Mimi ni mwanafunzi hapa, nimekuja kujifunza ufundi wa bajaji. Mimi kusema kweli toka utoto nilikuwa napenda ufundi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana ufundi wa magari kwa sababu ya uwezo wa wazazi nini, wakawa hawajafanikishwa kunipeleka kwenye magari. Kwa hiyo nimeanzia hapa, natumaini kidogo kidogo nikielewa naweza nikatoka kaenda tena mahali ninapohitaji kwenda. Hadi sasa hivi na miezi 6 hapa nilipofika, na miezi 6. Lakini nashukuru Mungu kwa kila kitu nakijua. Bajaji nzima naijua, kufunga hiki, kufunga hiki, miguu, sijui breki nini, kila kitu hakisumbui. Ila kuna vitu baadhi tu kwenye engine ndo vimemiss. Matarajio yangu mimi niwe fundi mkubwa. Niwe fundi mkubwa wa magari. Vipi?
Matatizo mengi yanayokumba bajaji hutokana na kutofanya matengenezo kwa wakati, na hii husababisha sehemu mbalimbali kuharibika haraka. Sio tu inapelekea gharama kubwa kwa madereva na mafundi, bali pia huathiri usalama wa abiria.
Kuna bajaji ya kwanza ambayo ni hii hapa. Changamoto yake kama unavyoiona imekatika mwamba. Huu hapa kama unavyoona tushautoa wote. Kwa hiyo hapa iko tayari kwa ajili ya kupachika mwamba mwingine. Changamoto yake ya nyingine ambayo unaiona ni engine, unaona hii hapa. Engine yote unaona tayari ishakuwa override, ishakuwa ovyo. Kwa hiyo hapa tunategemea tukimaliza changamoto ya kuirekebisha bodi, tuanze matengenezo katika engine ambayo ni hii hapa. Kwa takriban ya kazi hii inaweza kuchukua wiki 2 hadi 3 kutokana na bodi yake imeharibika sana, inabidi tuirudishe katika mfumo elekezi, yani mfumo ili iweze kufanya kazi, kurudi barabarani na kufanya kazi. Bajaji ile nyingine tayari changamoto yake tushamaliza. Changamoto yake ilikuja imetoka mwamba huu hapa ulioza, tayari tumeshaweka mwamba mwingine kama unavyoona, tumerudishia show yake ya mbele. Hapa tayari ipo kwa ajili ya mteja kuja kuchukua bajaji yake. Tayari ishakamilika hapa mnavyoiona. Mwamba tunaoweka ni vyuma vingine stili. Vyuma tulivyotoa ni vyuma hafifu tayari ambavyo vimeshaoza kwa kutumia maji. Kwa hiyo tumeenda tumemashineni, tumekunja vyuma vingine ambayo tayari tumeshaweka vyuma vingine, tumetengeneza show ya mbele hii hapa. Tayari tumeshaiweka hapa, inasubiria hatima ya mwisho. Hatima ya mwisho hapa inasubiria Ni kupuliza rangi kwa ajili ya kutu, mteja aweze kuja kuchukua mali yake. Sio maji yanayoharibu sana bajaji. Kinachoharibu sana bajaji sana sana kunakuwa na machangamoto ya madereva kutokuosha bajaji zile eneo ambazo zinazopata tope, na tope lile huwa linakuwa na chumvi chumvi, asili ya chumvi chumvi, kutokana na jiografia ya jiji letu hili, huwa lile tope linakuwa na chumvi chumvi. Kwa hiyo linapong'ang'ania lile tope kwa muda mrefu bila kuoshwa, ndio inapelekea chuma kinaliwa na kutu. Kwa hiyo changamoto kubwa ya madereva pia wanakuwa hawaoshi bajaji zao chini, kuondoa zile sehemu zilizogandiana gandiana na tope ambalo lenye asili ya chumvi chumvi. Kazi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu inanisaidia kupata mkate wa kila siku, inanisaidia watoto wangu kwenda shule na mengineyo madogo madogo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichonijalia na kwa kipato ambacho anachonijalia. Malengo yangu nisiishie tu kurepea walivyotengeneza wenzangu, niishie na kutengeneza vya kwangu mimi peke yangu, kutokana na jinsi nilivyo na kipaji changu jinsi kilivyo. Nisiishie tu kutengeneza kurepea, hapana, niishie kutengeneza vya kwangu. Kama Mwenyezi Mungu ataniweka hai na kama Mwenyezi Mungu atanipa umri mrefu, nitengeneze vya kwangu mimi mwenyewe.
Ridhiwani anatoa wito kwa vijana wote kutumia fursa zinazowazunguka, kujifunza kazi na kutokata tamaa.
Kwa hiyo watu wengi wanaolalamika, hakuna haja ya kulalamika, ni kuchukua hatua. Mtu analalamika hajawahi kuchukua bajaji akaingiza barabarani, akatembea kama dereva, akatafuta hesabu kama mtu mwingine. Analalamika akiwa kakaa chini ya mwarobaini, serikali haina ajira. Hiyo haisaidii. Kinachosaidia ni yeye kuchukua hatua kutoka magetoni kuingia barabarani kutafuta kazi ilipo. Mimi nikimwelekeza mtu nilipoanzia mpaka nilipofikia, anaweza akashangaa. Nilikuwa sina uwezo wa kuishi ndani ya huu mji. Mimi mji huu mimi ni mgeni kama mgeni. Nilikuwa sina uwezo wa kuishi, lakini sasa hivi nina uwezo wa kuishi kwa leo na kesho na kesho kutwa, na tayari nina familia. Lakini kwa mara ya kwanza nilikuwa sina uwezo, lakini niliamua kwamba mimi nimekuja mjini kutafuta maisha. Wito wangu wa mwisho ambao ninaopenda kuutoa kwa madereva, wamiliki wa vyombo, basi wajitahidi kufanya kama vile vyombo kuwa ni kazi kama kazi nyingine. Sio kwamba ni basi, ni fashion kama fashion, ni kazi kama kazi nyingine. Wachukulie ni kazi kama kazi nyingine kwa vijana, na ni faida pia vile vile kwa vijana.
Bajaji sio tu usafiri wa kawaida mitaani, ni kazi na ni fursa kwa vijana wengi, kama ambavyo Ridhiwani ameonyesha. Kila mtu ana nafasi ya kujiinua kupitia maarifa na bidii. Hivyo vijana wote wakumbatie fursa hizi, wajifunze na kujijengea maisha yenye mafanikio. Mpaka hapo sina la ziada. Jina langu ni Mkwaji Masatu.